جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wattaba athara ila yawmiddin, amma ba'd. Wapendwa watizamaji, twazungumzia leo mada ambayo ni muhimu katika maisha ya kila Muislamu kuijua mada hii, bali na kuifuatilizia katika maisha yake. Nayo ni mada manhaji ya manabii wa Mwenyezi Mungu katika kulingania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo manhaji imekuwa ndio kadhia kwa umma, kila mmoja analeta mwelekeo wake katika masala haya. Lakini je, manabii wa Mwenyezi Mungu walikuja na manhaji gani? Walikuja na risala gani? Manabii wa Mwenyezi Mungu walikuja na risala alla ta'budu illa Allah, msimwabudu illa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabii wote manabii wa Mwenyezi Mungu wamekuja na risala tauhid, kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada na kumwahidisha Mwenyezi Mungu na kupinga shirk. Ani'budu Allah ma lakum min ilahin ghayru, mumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamuna mola yoyote mwingine isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo manabii wa Mwenyezi Mungu wamekuja na risala moja na dini moja, nao ni kujisalimisha mwanadamu katika sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujisalimisha katika ibada, amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, kujisalimisha katika sharia, akubali kwamba sharia shinde katika ardhi hii, sizo kanuni za kutengenezwa na wanadamu, bali sharia shinde ni sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul inna salati wa nusuki wa mahyai wa mamati lillahi rabbil alamin, waambie Muhammad kwamba sala zangu, kuchinja kwangu, nguzo zangu ninazozitekeleza na ibada zangu lillahi rabbil alamin, ya Mungu mmoja Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hivyo manabii wote walikuja na dini kamili, kwa maana dini waliokuja nayo ilikuwa inamkusanyia mwanadamu kila analolihitaji katika maisha yake. Mwanadamu katika maisha yake anahitajia kuabudu, ima atakuwa anaabudu ilaha alhaq au atakuwa anaabudu alihat albatil. Mwanadamu ima anaabudu Mwenyezi Mungu wa haki au atakuwa anaabudu miungu ya batili mingi, au atakuwa anaabudu hawa ya nafsi yake. Hakuna mwanadamu hata mmoja anayesema kwamba mimi siabudu. Akisema mimi siabudu, kule kukanusha kwake kuna jambo lazima atakuwa analikubali. Atakuwa hamuabudu Mola wa haki, lakini ana miungu mingine anaiabudu mwanadamu yule. Kwa hivyo Muislamu ujue risala aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo risala aliyokuja nayo Nabii Allah Isa, ndiyo na risala aliyokuja nayo Nabii Allah Musa, ndiyo risala aliyokuwa nayo Nabii Allah Ibrahim na Suleimani na Daud na mitume wote wa Mwenyezi Mungu walikuja na risala moja, anibudullah, mumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma lakum min ilahin ghairu, hamuna mola isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanadamu anapojisalimisha katika amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akakubali kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake katika harakati zake zote za kimaisha, akaishi ndani ya kujidhalilisha kwa kujidhalilishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe anamsujudia Mwenyezi Mungu, anamtegemea Mwenyezi Mungu, akifanya mambo yake yote anayaelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amemdhaminia mwanadamu yule kuishi maisha mema.
Mwanadamu akiishi akiwa yeye amekubali kufuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akajiepusha na makatazo ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amemdhaminia mwanadamu yule utulivu wa maisha. Pasina kuikubali risala ya Mwenyezi Mungu na pasina kuwa na tauhid, mwanadamu ataishi katika takhabut, kugongana na fitra ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba nayo mwanadamu. Fitra ya maumbile ya asli aloumba nayo mwanadamu ni maumbile ya tauhid, fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha, ndio maumbile ya Mwenyezi Mungu ameumba nayo wanadamu. Na ndio Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kullu mauludin yuladu ala fitra, mwanadamu yoyote akizaliwa anazaliwa katika maumbile ya tauhid. Wazazi wake sasa wawili, yuhawidanihi, wanamfanya yeye kuwa Myahudi kwa kumpa fikra za Kiyahudi, au yunasiranihi, au wanampa fikra za Kinasara. Za Kiyahudi ni za kuijua haki na kuipinga ile haki, na za Kinasara ni kumwabudu Mwenyezi Mungu hali kwamba haelewi lile analolifanya, yani ibada ya kichwa mchunga, kutoelewa lile analolifanya. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam athibitisha yale yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu la yantiqu anil hawa, Mtume salawatullahi wasalamu alayhi hatamki kwa hawa zake, in huwa illa wahyun yuha, yale anayoyatamka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wahyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu anapofuata hizi amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaikubali tauhid, mwanadamu yule anapata nguvu, anapata na izz, anapata na sharaf katika hii dunia na akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia malipo mazuri. Na mwanadamu anapokataa tauhid huenda akafanya mambo kama vile anavyotuelezea Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda, asema nikikumbuka jahilia mara nyingine hucheka na nikikumbuka jahilia mara nyingine ninalia. Asema ninacheka sababu mimi nilikuwa nikitengeza Mungu watende, nataka kwenda safari, sina Lata na Uzza, wale masanamu wako Maka, nitakwenda na nani safarini? Akitengeneza Mungu watende. Njiani akija, wakishakumaliza zile zadi walizozichukua, vile vyakula ambao wamechukua kula njiani, waelekea sehemu za Sham au za Yaman, wakifika njiani wakimaliza vyakula, aanza sasa asema naanza kumla yule Mungu ambaye nimemtengeneza watende. Sema nacheka, vipi mimi mtu na akili yangu nilikuwa nikikubali kuabudu Mungu watende, ambao tende zenyewe mimi ndizo ninazozisinanga nikazifanya kama ni Mungu. Subhanallah. Angalia mwanadamu anapokosa tauhid, namna anavyoteremka chini, namna anavyodhalilika akikosa manhaji ya manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni manhaji ya tauhid na tahqiq al-ubudiyya lillahi Subhanahu wa Ta'ala, kuhakikisha lile lengo ambalo kwa ajili yake mwanadamu ameumbwa, mwanadamu anakuwa mdhalili. Sema nikikumbuka ujahilia ninacheka na nikikumbuka ujahilia nalia. Akasema kucheka ni kule yeye alikuwa akitengeneza miungu ya tende, kisha akishikwa ni njaa anakula zile tende, anakuwa Mungu mwenyewe shamla. Sasa sema ninachekesha mimi kwamba mimi ni mtu na mtu na akili, lakini kwa nini akili yake haikufanya kazi wakati ule? Kwa sababu alikuwa ni mushrik. Mtu akiwa ni mushrik aweza kufanya matendo yoyote ya kipuzi ambayo hayana maana. Sema nalia wakati nikimzika binti yangu na yeye yuko hai, yule binti mimi namfukulia shimo ambalo nitaka kumuingiza ndani yake, bado yeye aona kwamba mimi kama baba ninao ile hananul ubuwa, nina masikitiko ndani ya moyo wangu, nina ruhma za ubaba, anirushia mchanga akicheza na mimi. Lakini yeye mtu anayecheza na mimi, mimi ndani ya dhamira yangu nataka kumzika ndani ya ardhi akiwa hai. Asema nikikumbuka haya nalia, nalia kwa sababu nimemuonea kumweka yule binti mdogo katika ardhi pasina kwamba amefanya dhambi zozote. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja kutukumbusha ndani ya Qur'ani, kutukumbusha matokeo kama haya, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, watapokuuliza wale watoto walozikwa Na roho zao wakiwa hai, watapokuja kuulizwa yaum al-mahshari mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataulizwa kwa dhambi gani waliuawa watoto kama wale. Kwa hivyo ikhwata al-iman, manhaji al-anbiya ni manhaji ya tauhid inaokubalika na kila mwanadamu mwenye akili iliyo safi. Mwanadamu ambaye hakupata vishawishi vingine vya kumshawishi kumtoa ile fitra yake, kumharibia ile dhamira yake, kumharibia ule msimamo wake wa tauhid. Ikiwa mwanadamu hakupata vishawishi vingine, basi mwanadamu yule ataishi katika fitra ya kisawasawa, fitra ya tauhid ya kumkubali Mungu mmoja na Muhammad kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu salawatullahi wasalamu alayhi. Ikhwata al-iman, sote tuna haja ya kurudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tuangalie vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu kwa lengo gani? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hakumuumba wanadamu wala majini, bali amewaumba kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunapomwabudu yeye peke yake na tukaelekeza dua zetu kwake yeye na tukatawakali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tukataraji neema zilizoko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiondoka katika huu ulimwengu, wa nahnu nashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadur Rasulullah, tukiwa tuondoka katika ulimwengu twashuhudia kwamba Mungu mmoja. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi asema yoyote atakayeondoka katika ulimwengu huwa yashhadu an la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ataingia ndani ya pepo. Yoyote atakayeondoka katika ulimwengu anayekubali Mungu mmoja Subhanahu wa Ta'ala na kukubali amri zake na kujiepusha na makatazo yake, ataingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufishe katika kalimatu tauhid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe husnul khatima inda al-maut. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atujalie ni wale watu wenye kusikiliza ya haki na kuyafuata na kuyaona ya batili na kuyaepuka. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
الله أكبر، الله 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 أكبر، لا.